So leo ikiwa ni tarehe 24 November, siku ya Jumanne, kuna habari kubwa au big announcement ambayo imetoka leo kupitia Wasafi Media Headquarters hapa Mbezi jijini Dar es Salaam, ambapo uongozi mzima wa Wasafi Media pamoja na watangazaji wao walipata nafasi kuweza kuzungumza na waandishi wa habari na kueleza habari njema kuhusiana na Tumewasha Tour ambayo itakuwa inazunguka mikoa yote ambapo inasikika Wasafi FM na wanatazama Wasafi TV. Kwa hivyo mengi sana yataendelea katika hii tour. As you've heard, kuna wasanii wengi sana ambao watakuwepo, ikiwemo wasanii kutoka record label ya WCB pamoja na wasanii wengine nje ya label ya WCB. Unataka kuwafahamu ni kina nani? Just stick on Wasafi TV na Wasafi FM, mitandao yetu ya kijamii, utapata list nzima. Lakini straight up tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao tutakuwa nao katika Tumewasha Tour, ambapo mojawapo ni pamoja na Mbosso, and kupitia refresh ya Wasafi TV ameweza kuzungumza kwa upande wake kuhusiana na Tumewasha Tour. Yeye kama msanii amepokea vipi Tumewasha Tour na anaahidi nini kwa mashabiki zake wakiwa kama supporters wake wakubwa sana ambao wamekuwa wakisupport muziki wake kwa kuangalia Wasafi TV na kusikiliza Wasafi FM. Sasa tukiwa tunaanza na Kahama, unawaahidi nini wana wa Kahama kupitia Tumewasha Tour?
Kwa upande wangu kwanza mimi nikizungumzia Wasafi Media, Wasafi Media ni media ambayo ilikuja kipindi ambacho sisi wasanii wengine tulikuwa tumetambulishwa alafu tulikuwa tunabaniwa sana. Kwa hiyo ilivyokuja Wasafi Media ilikuja kwenye kipindi ambacho kizuri sana. Ikawa kama kimbilio letu. Si unanielewa? Kwa hiyo the more inavyokuwa kubwa na si wasanii tunaendelea kuwa wakubwa, tunajivunia kujiona tupo kwenye familia ambayo tumeiona kwenye ukuaji wake na inaendelea kuwa kubwa. Sasa hivi ukizungumzia radio na TV namba 1 Tanzania, lazima utasema Wasafi. Kuingia kwenye Wasafi Tumewasha Tour nikiwa kama msanii naona ni bahati kwangu, maana wasanii tupo wengi, wengine pia wanatamani kuwepo. So nimejiandaa vizuri, kama unavyojua tumeachia mawe hivi karibuni, kwa tunaenda kuruka nayo.
Natamani pia kufahamu maandalizi ya Mbosso kuelekea hii Wasafi Tour, tukianza na mkoa wa Kahama. Tunajua Mbosso namna ambavyo anafanya kwenye stage, kwenye show mbalimbali tumeona, sometimes anakuwa anapiga live, sometimes playback. Umetuandalia nini? Umeandalia nini watu wa Kahama kuelekea hii Wasafi Tumewasha Tour?
Nilikuwa natamani sana mwaka huu nifanye live band yani. Yaani natamani sana nifanye live band show zangu zote. So nitajaribu kuliwakilisha kwa uongozi na timu nzima pia Wasafi Media ambao mnatuandalia show yetu. Tujue si ambao tunapenda kufanya live band mnatuwekeaje mfumo wetu hapo. Ila natamani sana mwaka huu nifanye live band.
Lakini pia earlier on mwaka huu Mbosso alizungumza na kuweka wazi kuhusiana na ujio wa album yake mpya ambayo inakuja very soon. Actually ilitakiwa itoke mwaka huu 2020, lakini mpaka leo hii ni tarehe 24 Novemba, tunaona bado kimya, na tungependa tufahamu pia kwa upande huo una mpango gani na album yako? Lini mashabiki zako wategemee hiyo album?
Of course album tulikuwa tushakamilisha kila kitu. Yaani kila kitu kimeshaisha. Collabos, kila kitu, yani makava, always hadi ma photoshoot yalikuwa shaisha. So tulikuwa kwenye kipindi cha kampeni. Sasa mimi kusema kweli ndio niloshauri kwa uongozi. Kama lakini viongozi sasa hivi tupo kwenye kipindi cha kampeni. Naogopa sana nikionekana eti mimi najitia niko busy na albamu yangu. Wakati hiki ni kipindi kizuri sana cha kumsupport na kuwa pamoja na Mheshimiwa Magufuli kwenye kumwombea kura ya miaka 5 ijayo. Sio tuko na bora tusubiri kwanza kipindi cha kampeni kipite, na sasa hivi tupo kwenye tour. Kwa hiyo nataka niifanye kwenye mwezi wa pili kwenye sikukuu ya wapendanao. Wewe unaonaje?
Hatari sana hiyo.
Kwa vizuri, umeipenda?
Wakali sana.
Asante. Nafikiri hiyo ndio itakuwa siku yetu kubwa sana ya uzinduzi wa albamu yetu, kwa sababu jina lenyewe la albamu yetu linasimama sehemu kubwa sana ya wapendanao. Trust me, utapenda.
Mbosso Khan Mshedede.
Ya kabisa, Khan Rasta, utapenda mwanangu.
Ila siwezi kukuacha Mbosso uende hivi hivi kabla sijakuuliza kuhusiana na muonekano wako mpya. Tumeona video yako mpya ya Fall ambapo umekuja na muonekano wa kitofauti kidogo. Sasa hivi tunaona una virasta, una vinywele na wewe. Na wengi wamekuwa wakizungumzia pia kuhusiana na muonekano wako wa kitofauti ambao hatujawahi kuuona na ni mara ya kwanza. Tungependa tufahamu inspiration nzima ya huu muonekano umeitoa wapi?
Cha kwanza mimi unanifahamu, napenda kufanya vitu tofauti kwenye video zangu. Ndio maana kwenye Watakubali utaniona nimekuwa mwizi, kwenye Nimekuzoea nitakuwa mlevi. Kwenye yani napenda kufanya vitu vya tofauti. Nilivyokuja na Sina Nyota nilipaka mapiko, watu wakaongea sijui na nini. So kutokana na script ambazo nazifikiria za video zangu na idea ya kufanya vitu tofauti tofauti. Safari hii nimekuwa Khan Rasta, yani mwindi fulani ila rasta.
Kwa nini nimeweka rasta? Ili kutengeneza utofauti. Nimeshoot video zangu nyingi sana mkiniona na kipanki kile, kiduku fulani hivi kia Yamoto Band kile. Nimeshoot nacho video nyingi sana. So nikajaribu kutafuta vitu tofauti kutokana na idea yangu ya video. Nilikuwa nataka video fulani hivi, club video, historia fulani, video fulani hivi ya Kimexico fulani hivi, yani sijui kama unanielewa. Ehe. So namshukuru Mungu, lakini video imeenda vizuri, audio imeenda vizuri, zimepokelewa kwa ukubwa sana. Na imani sehemu za kwenda kuprove kwamba ngoma zetu zimepokelewa vizuri ni kwenye Wasafi, tumewasha tua.
Mara ya mwisho wakati tumefanya ngoma ya Sina Nyota tuliona utofauti wako ambao ulikuja nao wa mapiko piko. Lakini mwisho wa siku ile kama ileta shida hivi kwa mzee Kirungi, au sio? Akazungumzia masuala ya piko na vitu kama hivyo kupitia The Switch. Lakini leo hii tumekuja na utofauti mwingine wa rasta. Mzee Kirungi anasema nini kuhusiana na hichi ambacho amekifanya this time?
Kusema kweli sasa hivi namlazimisha tu. Si kwa ubaya, ila anatakiwa afahamu tu mwanae nishaingia kwenye hizi system za hizi kazi zetu. So mwenyewe anaonaga ni kitu ambacho kinakuja na kutoka. Nikifanya kitu hichi manake baada ya muda nitakitoa, nakifanya kwa sababu ya kitu fulani. Labda sasa hivi nataka nishoot hivi, nataka nishoot hivi. Kwenye ubunifu wa kazi zetu anaelewa, kwa sababu hata kama muuza chipsi lazima awe na ubunifu. Mwingine akachumbalia kiatia ndimu nyingi, nyingine ndimu ndogo, mwingine atia makaroti, mwingine atia makaroti. Kila mtu ana udambu udambu wake. Kwa hiyo na mimi ni udambu udambu wangu kwenye kazi zangu. Moja ya vitu ambavyo sijavishuhudia katika wimbo wangu ni mtu comment kuandika Mbosso yule yule. Moja ya kitu ambacho nimekiona kwa nafasi kubwa, kunaambia Mbosso safi, tumependa tulivyokuona humo. Yaani mabadiliko ndio tulikuwa tunataka. Kuna stage ukifikia lazima uswitch bro. Yaani piga ua lazima uswitch, ila kwenye kuswitch kwako utaki kujikimbia wewe. Yaani kwamba wewe Mbosso kajikataa sasa mimi sio Mbosso, mimi Wizkid. Haiwezi kuwa hivyo. Yaani lazima uwe Mbosso, lakini una mabadiliko na umeanza kukua. Kupitia ule ule mziki wako unaboresha baadhi ya sehemu. The more unavyokuwa ndo unabadilika taratibu taratibu. Ukitaka ubadilike vipap au wote unaona mashabiki wangu watanikimbia. Nakwambia bro. Au wote unaona kila siku wanajiposti sio pole DX sio nini. Wote watakimbia wale nikibadilika ghafla. Unatakiwa utoe kazi, kadri unavyoenda unakuwa, unabadilika. Wao wenyewe wanaona kabisa Mbosso sana anaondoka. Naona mimi sijawahi kuimbaga nyimbo eti nikatia neno la Kiingereza. Ushanisikia wapi? Ndio wimbo wangu wa kwanza Fall. Nimeimba chorus typically Kiingereza chorus nzima. Verse nimepiga Kiswahili changu kama kawaida. Kwa hiyo nimeendelea kubalance kwamba nabadilika jamani, lakini Yesu kama nimewakimbia. Kwa hivyo hivyo, hivyo hivyo hadi mwisho unavyobadilika na kwa tayari washakuzoea. Ukikurupuka wanakurupuka na wewe.
Natamani kufahamu idea ya pikipiki, namna ambavyo umechange kabisa kwenye ngoma hii ya Fall. Idea ilitoka kwa nani?
Mwenyewe nilidraft kwanza video. Nataka nishoot hivi, nianze hivi, nikamuonesha. Akaniambia itakuwa kali sana, lakini nikamwambia nafikiria kusuka. Kidogo kulikuwa na uzito, akaniambia kusuka itakusaidia kwa sababu inaleta tofauti. Nakumbuka nilitumia voice note DM. Alikuwa wapi? Sijui alikuwa wapi kwenye show. Akaniambia nafikiri alikuwa Malawi nafikiri. Kama nafikiria kusuka, nikamtumia misuko yake yeye aliyoisuka ile. Nikamwambia nisuke kama hivi kama hivi. Kama kichwa chako iko na misuko hiyo, utachanganya madawa. Cha kufanya nikamwambia basi wewe unarudi lini? Ukirudi mimi nimchukue msusi. Nije naye hadi hapo kwako. Alafu tutengeneze nywele tukiwa hapo. Kwa hiyo siku ambayo natengeneza hizi nywele nilikuwepo kwake, nilikuwa na yeye. Kwa hiyo nikatengeneza hapa, hadi kuna muda akanataka achukue mkasi mwenyewe apunguze baadhi ya sehemu, aseti kwamba hatuendi kutukanana mitandaoni kwamba na wewe ulishauri, nikitukana na wewe ulikuwepo umeshauri. Ushaelewa? So ni kwenye kutafuta muonekano tofauti. Si wasanii. Msanii ili uonekane tofauti, ili uwe mkubwa au uonekane na mabadiliko, lazima uwe tofauti kila siku.
Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD Plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword. You know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full, una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light, na siku ya leo nakutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light and Camon 16 Premier.